Mama, lakini hayo yote kweli ni bure. Kwa nini mama? Kwa nini?
Eh?
Sasa msichana wangu, hebu nizimie hiyo.
Poa. Anti, sasa unaniita mimi huko kote nikuzimie? Hii kistofu yako hakizimiki.
We, eh. Hii si stove. Hii si stove. Hii ni gas. Hauwezi zima gas hivyo. Kuja nikuonyeshe venye mtu huwa anazima. Unakuja hapa, unaizungusha hivyo, unazima.
Na hivyo tu, alafu inazima.
Hivyo tu, hivyo.
Kwani kama mfereji?
Iko hivyo.
Ah.
Eh.
Yeah.
Uko aje sasa?
Niko fine.
Na umekula kitu leo?
Mimi?
Eh.
Eh, unajua nani aliniletea matunda.
Oh, kama hiyo ni sufuria.
Anti, ni sufuria?
Unaweza tumia kupikia na pia kupakulia pia. Inaitwa mambo kisasa. Utaelewa tu with time.
Sawa.
Sawa sawa. Alafu Linet, nilikuwa nataka ujue ukitaka kitu chochote huku kwa anti yako usiogope kuniambia. Sawa?
Sawa anti.
Haya.
Sawa, hivyo.
Alafu kuna kitu nilikuwa nataka nikuambia about wokovu. Nilikuwa nataka ubadilike, ukuwe msichana mzuri na tuweze kutembea pamoja katika hii safari ya wokovu.
Wokovu. Sasa tutaenda mimi na wewe hiyo safari tuache Lena huku. Na anko.
Hapana, hapana, nitakuelezea kwa sababu unaihitaji sana katika maisha yako ya kesho.
Ah. Anti. Sawa basi, lakini unajua mimi sitaenda na hizi manguo. Si utaninunulia nguo mzuri.
Usijali, as long as uko hapa, lazima nitachange wardrobe yako.
Wardrobe, sasa wardrobe. Mimi sisemi, mimi nasema nguo.
Wardrobe ni mahali mtu huweka nguo zake na zile nguo anavaa kwa hiyo wakati. Sasa hizi zote zenye ulikuwa unavaa tutaweka kando, tununue zingine.
Anti, unajua mimi nilikuwa nasema nyinyi wajinga mnaweka nguo kwa kabati. Unajua niliziona huko.
Hapana.
Wardrobe.
Inaitwa wardrobe. Sasa hapo ndio ukikuja nguo ziking'ara unahang'isha hapo accordingly. Ni sawa sawa.
Ah, sawa. Kisa kuna kanyumba kazuri anti. Sasa unaacha hii yote tunakuja huku kwetu. Nyumba ya nini tu ya mawe ya hizi zinaitwaje? Hizi mabao, mabati. Oh, unaacha hii kubwa hivi.
Si kuanzia hapa. Si kuanzia hapa. Nimetoka mbali. Ni Mungu tu ametuinua kwa huruma zake.
Sawa basi.
Sasa hiyo story ya wokovu nilikuwa nataka nikuelezee, lazima ianze na wewe. Ukubali Yesu na ukiri Yesu ni Bwana.
Najua anti mimi sikuelewi wokovu unamaanisha nini? Sio mahali tunaenda.
Nitakufunza, mimi mwenyewe nitakufunza step by step. We mwenyewe unakubali Yesu ni mwokozi wa maisha yako, alafu unamkiri. Kutoka hapo tutakuwa tunafanya Bible study kwa hii nyumba, tunaenda fellowship pamoja, plus tunaenda kanisani pamoja.
Sawa, tutajaribu.
Si hapo ni mzuri? Nitakuelekeza step by step, step by step mpaka ushike.
Sawa basi.
Hata sisi tulianza hivyo, hatukuzaliwa kama tumeokoka. Hapana, ni safari unaanzaga kidogo kidogo na nitakushika mkono. Mi nataka na mi nataka ukuwe msichana mzuri.
Wokovu ni ndio kuokoka.
Mi najua unaweza kuwa msichana mzuri kabisa.
Sasa kama Lena kuvaa hizo manguo marefu, shida akisema huyo kuomba usiku akilia, hiyo ndio unasema?
Na wewe si unaona Lena? Si unaona Lena hata saa hii ni msichana mzuri kabisa.
Sasa mimi si mzuri.
Sisemi we ni mbaya, lakini unaweza kukua mzuri zaidi kuliko hivyo ulivyo.
Sawa.
Ni sawa sawa?
Sawa.
Haya.
Sawa, si nenda tumalize.
Na Lena ama?
Ni sawa sawa tu.
Sawa.
Haya, tutaongea.
Asante auntie, umesema inaitwa grease.
Karibu sana. Ah, hii inaitwa gas.
Gas.
Eh, unatumia kwa upishi.
Ya kitu. Ya kuzima kama mfereji.
Siku ingine usirudie kuzima hivyo umezima.
Sawa auntie, si utanifunza tu.
Haya. Pole pole tu.
Haya.
Haya. Karibuni chakula.
Ah, thank you, thank you.
Acha niweke.
Usiweke. Acha nitaweka. Leo utaenjoy hizi ni chakula.
Eh?
Nimeambia Liza apike tu chakula tuzuri, tumalize tena unapendanga.
Mm. Eh,
Viazi.
eh. Ah, yeah, yes.
Leo najua utafurahia.
Eh, kanjaa kameingia.
Leo utasikia vizuri. Hii ni ile chakula unapendanga mzee wangu.
Mhm. Mhm. Na mchanganyiko mzuri.
Acha nikuwekee kasupu.
Eh.
Na karibu.
Haya.
Ni nini Baba Mike? Ni nini? Ni nini?
Chumvi. Nipa maji kidogo.
Eliza, unataka kutuua na chumvi?
Si mimi nimeweka chumvi.
Nyamaza, mwongo wewe. Unataka kusema chakula kimejiweka chumvi?
Wewe msichana hapa ukuangi sawa wewe. Nilikwambia usiweke chakula chumvi mingi. Ona sasa ile chakula umetuharibia.
Sasa unataka kuwaua wazazi wa Baba Mike na chumvi? Wataka kuwaua, right? Pole Baba Mike.
Ondoka ukapika chakula ingine huko. Msichana mkubwa na hata huna aibu.
Ondoka. Mama Mike, huyu msichana anataka kuwamaliza huku na chumvi. I remember even the first time I came here, they also did that to me. Sasa anataka kumaliza Baba Mike. Unaona Baba Mike hafai kupewa hii chumvi mingi, already amekula chumvi. Juu next ni wewe. Na unaona umri wenu. Mimi sioni venye chakula kinaweza jiweka chumvi, surely. Ni yeye aliweka.
Ona vile ametuharibia chakula mzuri. Wacha niende nikuje.
Oh, that was a show.